Asubuhi njema popote ulipo, karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
Mike Pence and the task force have done a great job, but we're now looking at a safety and opening, and we'll have a different group probably set up.
Ikulu ya White House yapanga kuvunja jopo kazi linaloshughulikia janga la korona nchini Marekani licha ya kuongezeka kwa maambukizi. Zaidi ya theluthi mbili ya watu barani Afrika kukosa kabisa chakula endapo wataendelea kuzuiliwa kutoka nje kwa wiki mbili zaidi kwa sababu ya virusi vya korona.
When you raise up and say you are not in very good books with government, you become a criminal.
Na wabunge nchini Uganda walalamika baada ya mmoja wao Francis Zaake kupigwa na kuteswa na jeshi la polisi kwa kugawa chakula wakati wa korona. Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza mukhtasari wa habari na Hamida Abubakar.
Asante sana Roncliffe. Mkuu wa shirika la misaada linalolinda wanyamapori wa Afrika TASC amesema janga la korona ni tishio kubwa kwa uhifadhi wa wanyama katika miaka yake 30 ya kufanya kazi katika sekta hiyo. Charlie Mayhew ameiambia BBC kuwa shirika lake linatarajia kupoteza dola milioni 2 kutokana na kufutwa kwa matukio ya ufadhili pekee.
This is definitely the biggest threat that we've seen in the 30 years that I've been working.
Bila shaka hili ni tishio kubwa ambalo tumeshuhudia kwa sasa. Tumekuwa na msuko kutoka kwa biashara ya wanyamapori na hilo tunaendelea kukabiliana nalo.
We've had a real pressure from the illegal wildlife trade, and that is ongoing.
Idadi ya visa vya maambukizi ya korona barani Afrika ni ndogo, lakini licha ya hilo sekta ya utalii imeathirika vibaya. Kwengine ni kwamba wataalam wa mazingira wamesema mwaka huu utashuhudia kupungua kwa kiasi kikubwa kwa gesi ya kaboni kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Uzalishaji kutoka kwa matumizi ya mafuta yaliyohifadhiwa inatarajiwa kushuka kwa asilimia 8, kiwango ambacho huenda kikawa kikubwa mara 6 zaidi kuliko kile kilichorekodiwa wakati wa mgogoro wa kifedha wa mwaka 2008. Taarifa nyingine ni kwamba ikulu ya White House inapanga kuliondoa jopo linaloratibu namna ya kukabiliana na janga la korona. Jopo hilo linatarajiwa kuondolewa ndani ya mwezi mmoja licha ya kuongezeka kwa visa vya korona. Rais wa Marekani Donald Trump amesema jopo hilo limefanya kazi nzuri, lakini kundi tofauti litachukua nafasi hiyo ili lishughulikie namna ya kuregesha kwa usalama Marekani katika hali yake ya kawaida. Ikulu ya White House imekuwa mbioni kutaka kufufua uchumi katika mwaka huu wa uchaguzi, lakini idadi kubwa ya watu bado wanakufa na maradhi ya COVID-19.
Mike Pence and the task force have done a great job, but we're now looking at a little bit of a different form, and that form is safety and opening, and we'll have a different group probably set up for that.
Mike Pence na kamati yake wamefanya kazi nzuri sana, lakini kwa sasa tunachunguza mfumo mwingine, na mfumo huo ni tahadhari na kufungua tena uchumi wetu, na tutakuwa na jopo tofauti kabisa la kufanya kazi hiyo.
Are you saying mission accomplished? No, no, not at all. The mission accomplished is when it's over.
Namna hatimaye ni kwamba Ureno imetoa makazi halali ya muda kwa wahamiaji wa kigeni 130,000 kama hatua ya kipekee kutokana na janga la korona. Sheria hiyo iliyoidhinishwa mwezi uliopita iliwapa wale waliokuwa wakisubiri majibu yao ya kuomba hifadhi la haki ya kupata huduma ya afya na usalama wa kijamii. Hali yao itasalia kwa muda hadi mipaka na huduma za uhamiaji zirudi kama kawaida. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kikutangazia kwenye FM na radio wa shirika. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit. Ikulu ya White House inapanga kuvunja jopo kazi linaloshughulikia janga la virusi vya korona nchini Marekani katika muda wa mwezi mmoja licha ya kuongezeka kwa idadi kubwa ya maambukizi. Rais Donald Trump amesema timu hiyo ilifanya kazi nzuri, lakini sasa kuna kundi tofauti litakalochukua jukumu hilo likilenga kuifungua tena Marekani ikiwa salama. Rais Trump anasisitiza kwamba japo timu hiyo haijakamilisha dhamira iliyokusudiwa, wakati umewadia wa kuwa na awamu mpya. Ikulu ya White House imekuwa chini ya shinikizo kufungua tena uchumi katika mwaka wa uchaguzi, lakini bado idadi ya watu wanaougua na kufa kutokana na korona haijapungua.
Mike Pence and the task force have done a great job, but we're now looking at a little bit of a different form, and that form is safety and opening, and we'll have a different group probably set up for that.
Mike Pence na kamati yake wamefanya kazi nzuri sana, lakini kwa sasa tunachunguza mfumo mwingine, na mfumo huo ni tahadhari na kufungua tena uchumi wetu, na tutakuwa na jopo tofauti kabisa la kufanya kazi hiyo.
Are you saying mission accomplished? No, no, not at all. The mission accomplished is when it's over.
Kwingineko, Uingereza sasa imerekodi vifo vingi zaidi vya korona kuliko nchi nyingine yoyote barani Ulaya. Idadi ya vifo sasa imeishinda Italia na idadi ya vifo katika nyumba za utunzaji bado inaongezeka kwa kasi. Nchi zote mbili zimepoteza zaidi ya watu 29,000 huku Uingereza ikiwa na idadi ya juu zaidi ya 32,000. Wakati huo huo, wakuu wa afya barani Afrika wameutaka ulimwengu usisahau bara hilo katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Akihutubia mkutano wa kikanda wa shirika la afya duniani, mkurugenzi wa CDC barani Afrika John Nkengasong amesema virusi hivyo havitashindwa endapo bara Afrika litasalia likiwa lina kesi kadhaa.
It's very clear that in my mind and the Africa CDC that the local battles will be won, but the victory must be global, which means we have to stick together and continue to work collectively as fast as possible.
Ni dhahiri akilini mwangu na pia katika shirika la kupambana na maambukizi barani Afrika CDC kuwa vita hivi ni lazima tuvishinde, lakini ushindi huo ni lazima uwe unajumuisha dunia nzima, na hivyo lazima tuungane na kuendelea kufanya kazi kwa pamoja haraka iwezekanavyo, tukifahamu kuwa virusi vya COVID-19 haviwezi kutokomezwa kokote ikiwa tungali na maambukizi katika taifa lolote.
Understanding that COVID-19 will not be eliminated anywhere if we still have cases on the continent, but the victory must be global, which means we have to stick together and continue to work collectively as fast as possible. Understanding that COVID-19 will not be eliminated anywhere if we still have cases on the continent.
Kwingineko, shirika la afya duniani WHO limependekeza kufanya vipimo zaidi ili kudhibiti maambukizi ya korona. Lakini wakati vifaa vya kupima vikipungua kote duniani, Ghana sasa imebuni mbinu mpya ambapo sampuli kadhaa zinapimwa kwa pamoja. Swali ni je, mbinu hii inatoa vipimo sahihi? Huyu hapa Nasteha Mohamed na tathmini ya kina.
When you check them like this, then you arrange them in turns.
Ni katika maabara ya Noguchi, wanasayansi hapa wanafanya uchunguzi wa vipimo vya virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Ongezeko la kuwatafuta watu waliojumuika pamoja sasa imeongeza idadi ya sampuli ya vipimo kwenye maabara, na wanasayansi sasa kuandaa njia mwafaka ya kusaidia kupunguza mkusanyiko wa kesi nyingi.
So the forms match the samples.
Nimevalia mavazi ya kujikinga hapa katika maabara hii kwenye taasisi ya utafiti wa matibabu Noguchi. Mbele yangu kuna vipimo ambazo zimechanganywa na kemikali kwenye vichupa vidogo. Mchanganyiko huo iko tayari kuwekwa katika mashine inayotambulika kama PCR ambayo itatoa majibu kwenye kompyuta. Shughuli hiyo inachukua muda wa saa 4 hadi 6, na iwapo vipimo itapatikana kuwa na virusi hivyo, itabidi kila kipimo kupimwa upya moja baada ya moja. Wanasayansi wanaamini kwamba njia hii ni bora na ambayo itasaidia katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19.
So when you check them like this, then you arrange them in turns, or you.
Ghana imeweza kufanya vipimo 100,000 kufikia sasa, hii ikiwa kiwango kikubwa cha vipimo kufanyika barani Afrika. Kiwango cha maambukizi ya virusi hivyo ikiwa ni 2% ambayo ni chini sana katika bara Afrika. Profesa William Kwabena Ampofu ni mkuu wa kitengo cha upimaji virusi nchini Ghana.
Well, before you start, you do what we call you determine the level of detection, the limit of detection.
Ni wazi katika mawazo yangu na taasisi ya kupambana na magonjwa Afrika CDC kuwa ni lazima kushinda vita hivi, lakini ushindi huu unapaswa kuwa dunia nzima.
So you know how sensitive your method is. So you be 100% be sure that the sample that you have determined as negative is negative, and the sample that you have determined to be positive is positive.
Hii ina maana kwamba lazima tubaki kuwa kitu kimoja na kufanya kazi pamoja haraka iwezekanavyo, huku tukielewa kwamba COVID-19 haitamalizwa popote pale kama bado kutakuwa na visa Afrika.
So how is as sensitive as testing the sample alone, and the sample that you have determined to be positive is positive. As testing the sample alone.
Vipimo vya ujumla mara moja ni bora ikiwa bado Ghana ina maambukizi chache. Kipimo cha sampuli moja itaweza kuonekana kwa sampuli 32. Ujerumani na India imebuni mbinu sawia na kuwaruhusu kupanua njia ya kuboresha vipimo katika jamii. Hii si mazingira ya kawaida ya hospitali. Kumetulia sana, mbali na madaktari waliovalia mavazi nyeupe wakizungumza na wagonjwa. Hakuna jamaa au familia wanaoruhusiwa kwenye wodi na vitanda vya wagonjwa kuwekwa mbalimbali. Hospitali hii imepokea takriban wagonjwa 200 tangu mwezi Machi na 100 kuruhusiwa kwenda nyumbani. Wataalamu wa afya nchini Ghana pamoja na madaktari walianza kutumia dawa ya aina ya hydroxychloroquine kusaidia wagonjwa wa COVID-19. Ni mbinu ya kutibu ambayo nchi imeanza kutumia licha kutokuwa na data kuonyesha kama itafanya kazi au kuwa ya salama.
Naam, asante sana. Ni taarifa yake Nasteha Mohamed kuhusiana na nchini Ghana ambapo majaribio hayo yanafanyika kwa zaidi ya sampuli 2 au 3. Lakini sasa twende kwa makala maalum ya Amka na BBC asubuhi ya leo. Dr. Sajjad Fazel tuko naye katika laini zetu za simu. Hii leo tunaangazia swala zima la chanjo. Kumekuwa na juhudi nyingi sana za kutafuta chanjo ya ugonjwa huu wa COVID-19 au virusi vya corona. Dr. Sajjad, karibu sana. Swali la kwanza ambalo kila mtu anajiuliza, juhudi za kutafuta chanjo ya corona zimefikia wapi mpaka sasa?
Yeah, asante. Juhudi za kutafuta chanjo zinakwenda kwa kasi. Haijawahi kutokea kwamba juhudi za kutafuta chanjo zimekwenda kwa kasi kama inavyoenda sasa hivi. Tayari mpaka sasa hivi kuna watafiti na wanasayansi wanaangalia kutengeneza chanjo. Wanaangalia mpaka sasa hivi kuna 180 chanjo tofauti watu wanaifanyia kazi 180. Na ukiangalia 8 katika hizo zishaanza kufanyiwa majaribio kwenye binadamu.
Naam, tukizungumzia majaribio, Dr. Sajadi, Shirika la Afya Duniani WHO limeidhinisha ombi la Kenya kushiriki katika majaribio ya pamoja ya kutafuta chanjo hiyo. Swali ambalo Wakenya wanajiuliza na watu wa mataifa mengine, nchi hizi za kufanyia majaribio zinachaguliwa vipi? Kwamba waseme chanjo hii twende tukaijaribu Kenya, twende tukaijaribu kwengine, manake awali kumekuwa na kelele sana baada ya wao kutaja kwamba chanjo hii itafanyiwa majaribio Afrika.
Ukiangalia wanafanya majaribio dunia nzima. Kwa sasa hivi baadhi ya hizi chanjo haiwezi kufanyika majaribio China kwa sababu tayari wako watu waliokuwa wameshapona wengi, bado hiyo ugonjwa ishaanza kupungua huko China na nchi zingine pia, huko Ulaya pia ugonjwa imepungua. Sasa ukifanya majaribio unatizama vitu viwili. Ya kwanza unatizama salama ya hiyo chanjo, na ya pili unatizama ufanisi wake. Sasa ukitizama ufanisi wake unaweza ukafanya eneo uliokuwa watu wanaweza wakapata ugonjwa hiyo, ili kuangalia je, sasa chanjo ina ufanisi bora au haina. Na ndio maana wanaangalia Kenya kwa sababu bado nchi za Afrika ndio sasa hivi tu tunaanza kuona kesi za korona zinapanda.
Naam, asante sana Dr. Sajadi, nitakusihi tu usalie katika laini zetu za simu. Tunarudi kwako baada ya muda usio mrefu tukiwa bado tuna maswali mengine ambayo tunataka majibu. Ni Dr. Sajjad Fazel huyo, tukiwa tunaongea naye kuhusiana na juhudi za kupatikana kwa chanjo ya virusi vya korona. Wengi wamekuwa wakiuliza chanjo hii inapatikana kwa njia gani, nini kinachohusishwa? Maswali hayo yote nitakuwa nayauliza baada ya muda usio mrefu. Lakini nikukumbushe tu pia kwamba taarifa hizi zinapatikana katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, na ukifika pale utapata taarifa hii ambayo sasa inasomwa zaidi. Shirika la Afya Duniani WHO linasema msiziamini dawa za miti shamba. Kwa nini? Kwa nini dawa hizi zisiaminike? Taarifa hiyo katika mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini sasa David Nkya na taarifa za spoti.
Na kupata vilivyo Roncliffe, shukrani sana. Wachezaji wanaume raia wa Uingereza wametoa michango yao ili kufanikisha kupatikana kwa vifaa zaidi vya kukabiliana na korona. Mpango huo umewahusisha pia wachezaji wasio raia wa Uingereza wanaokipiga kunako ligi kuu soka England ambao watachangia kwa hiari yao. Mwezi uliopita wachezaji wanawake walitangaza pia kufikia hatua ya kuchangia fedha na vifaa mbalimbali vya kukabiliana na korona. Kwingineko, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi ya nchi hiyo wametangaza mchakato ya ndani ya kuangalia uwezekano wa kurejea kwa ligi hiyo. Pamoja na mchakato huo, bado kurejea kwa ligi hiyo kutategemea uamuzi wa mwisho wa serikali ambayo itaelekeza muda mwafaka wa kurejea kwa mashindano hayo. Inawezekana ligi hiyo yenye ushindani zaidi Afrika Mashariki itarejea siku za usoni zaidi ya ilivyotarajiwa. Tukisonga mbele ni kwamba chama cha soka nchini Liberia LFA kimetangaza kufuta rasmi msimu 2019-2020 kutokana na athari za janga la corona. Katika taarifa yake, chama hicho kimesema kwamba hakutakuwa na ubingwa wala timu itakayoshuka daraja wala kupanda daraja. Na kwa ufupi kabisa, tetesi za soka, Liverpool imewaambia wawakilishi wa timu wana kwamba wanahitaji muda zaidi ili kuamua kama watatuma ofa kwa mshambuliaji huyo wa RB Leipzig katika kipindi hiki ambacho wanasubiri kutathmini athari za ugonjwa wa corona katika dirisha la usajili.
Na kiungo wa Atletico de Madrid Thomas Partey, raia wa Ghana huyu mwenye miaka 26, ameweka wazi kwamba angelipenda kuhamia katika ligi kutoka England kunako klabu ya Arsenal, na anaamini kwamba makubaliano ambayo yamehusisha mshambuliaji Alexander Lacazette kuhamia Atletico Madrid yatafanikiwa. Ni hayo tu katika michezo. Mengi zaidi tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Kwako Roncliffe.